Anasema katika Kumbukumbu la Torati 28:47.
He says in Deuteronomy 28:47.
Tusomee tena hapo, maana mnasema leo ni Jumatano.
Do it for us again. Because you said this is a Wednesday.
Mungu anatupa hili, atupe hili na hili na hili.
God will give us a various.
Haya, chagua, maana kuokoka ni kuchagua.
Now choose. Because salvation is a choice.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Haleluya!
Hallelujah.
Asante sana kwa kuwa pamoja.
Thank you for being together with me.
Haya, tusomee Kumbukumbu la Torati sasa.
Okay, read for us Deuteronomy.
Hivyo tuenda mbele, turudi nyuma.
We are moving that way forward.
28:47.
28:47.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongo la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Basi
Because thou servest not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart for the abundance of all things, therefore shalt thou serve thine enemies which the Lord shall send against thee in hunger, in thirst, and in nakedness, and in want of all things. And he shall put a yoke of iron upon thy neck until he have destroyed thee.
umetumika kweli?
You've served truly.
Sasa kwamba hukutumika, hata umetoa zaka kweli, haleluya, lakini bado ukitoka pale unaona kama umepoteza.
Not that you never served. You've offered tithe truly. Hallelujah. But you still feel you've lost and questioning people are eating.
Huku una maswali, labda watu wanakula, oh, umefanya kweli, lakini huna furaha, bado njaa itakuja na uchi na kukosa hiki na kile na kile.
Okay, you've done truly, but you don't have joy. Hunger will still come, and nakedness, and lack of things.
Maana watumika kweli, lakini si kwa furaha, ni kama umenyang'anywa, unajuta.
Because you are serving, but not with joy. It's as if you are robbed. You are regretting, therefore.
Lakini kutumikia Mungu, mimi siko hapa kwa kujuta.
But serving God, I'm not here regretting the same time.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumekuwa hapa tukijenga huku mpaka leo tunajenga.
We've been here, even today you are still constructing.
Hakuna siku nilijuta.
There's no day I regretted.
Niko kwa matope, hata vyura vinalia humo ndani.
I'm in a muddy house.
Kororo, kororo.
The toads are noisy in the house.
Sema Mungu, ukitaka nikae hivi sawa, lakini najua wewe hutukuzi katika mabaya,
I say, God, if you will me to stay this way, it's okay. But I know you are not glorified in evil things.
nisamehe uniokoe.
Forgive me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua huku nitoa kwetu nje nikae na manyonge haya.
I know you never took me to this place to stay in this.
Haya amenipata ni dhambi zangu.
These have come because of my sins.
Wewe unadumu mkuu wa mwenye haki, Mungu wa missionary.
You are permanent to be righteous, God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna siku nilijuta basi sikuenda kazini kuandikwa kwa nini?
There's no day I regretted. So why couldn't I be employed? No.
Maana moyoni
Because in my heart,
nilisikia kutumikia Mungu.
I felt like serving God.
Sauti ikaja moyoni, yule baba hata nikampeleka milioni kila mwezi, na yule mama na mjomba na nani, na si kwamba hawana pesa.
A voice came to my heart. Okay, even if I take a million to my father and my uncles and my mother, and not that they don't have money, will it save them?
Je, zitawaokoa? Nikajibu hapana.
I said no myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Zitawaokoa?
Will they save them?
Nikajibu kule moyoni hapana.
I answered myself, it won't save them.
Basi kama watimei.
That is it. Lije liwalo.